Kwa jina mimi naitwa Stuart Mwamkai Kiondo, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi. Leo tarehe 23 mwezi wa 7 2025, tumeshirikisha vyuo vitatu kwa ajili ya kufanya mdahalo unaohusiana na kuzuia rushwa katika uchaguzi. Tumeshirikisha chuo cha afya cha Katavi, lakini pia tumeshirikisha chuo cha VETA pamoja na chuo cha Katavi Institute. Vyuo hivi tumechukua wanafunzi wa vyuo kwa ajili ya kufanya mdahalo unaohusiana na masuala ya uchaguzi, kwa maana ya kuzuia rushwa katika uchaguzi. Na lengo letu kubwa la kuwakutanisha wanafunzi wa vyuo hivyo ni kuweza kuwapatia ujumbe wa kupambana na rushwa na kuzuia rushwa katika uchaguzi, lakini pia kuwajulisha pia kuweza kupata tekniki za kuweza kupambana na rushwa katika uchaguzi, lakini kuwajengea uwezo pia wa kuweza wawe na ujasiri wa kuweza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Kwa sababu wao wako wanaishi na jamii. Tunatarajia baada ya mdahalo huu wataweza kutusaidia kule katika jamii kuweza kuwapa elimu na kuweza pia kuzuia rushwa katika uchaguzi, na sio kwenye jamii tu, hata kwa wanafunzi wenzao, wanavyuo wenzao watatusaidia pia kuweza kupambana na rushwa katika uchaguzi. Lakini nitumie pia fursa hii kuweza kuwaasa wana Katavi, wananchi wa Katavi kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini hujui ni lini wewe utakamatwa. Tuache ule msemo tuliozoea kwamba mgombea akija tunamwambia anatuachaje. Kwa upande wa wagombea ni kitu kingine, lakini pia kwa upande wa wananchi ni kitu kingine. Wagombea tumeshakaa nao, tumewaelekeza na tumewaasa kwamba wasitoe rushwa, lakini wananchi nao wasishawishi kwamba mgombea amefika unasema unatuachaje. Kwa kuwa alikukuta hivyo atakuacha kama ulivyo, hawezi kusema anakuachaje. Tusijizalilishe kwa kupewa 5,000 kwa kumchagua kiongozi kwa miaka 5. Ukigawa 5,000 kwa miaka 5, ina maana kila mwaka thamani ya wewe uliochukua rushwa ni shilingi 1,000. Huo ni udhalilishaji. Na sio kwamba wewe huna mavazi, unapewa doti ya kanga, unapewa wax, kitu ambacho ni udhalilishaji. Kwa miaka yote hiyo kabla ya uchaguzi, je, wewe ulikuwa huna nguo za kuvaa? Sasa hiyo tunaitemu sisi kama ni udhalilishaji. Tusikubali kudhalilishwa. Lengo ni kuchagua kiongozi ambaye tunajua atatuletea maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Katavi tumejipanga, na kwa kuwa tumejipanga tutahakikisha kwamba hakuna vitendo vya rushwa vinavyoweza kutokea. Wito, ninaomba wana Katavi tuendelee kushirikiana katika utoaji wa taarifa, na namba za simu ni 0738 150 096, 0738 150 096. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Zakayo Mwita Zakayo, mwanafunzi wa chuo cha VETA Mpanda. Pia ndiye rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha VETA Mpanda. Katika hii siku ya leo, cha kwanza napenda kuishukuru serikali pamoja na uongozi wa TAKUKURU mkoa wa Katavi kuamua kutukutanisha wanachuo wote sisi kama vijana kwa vyuo vilivyoko hapa Mpanda ili kuweka mdahalo wa namna ya kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba. Jambo la pili, katika mdahalo wetu huu wa leo tumejifunza mambo mengi, hasa ikiwa ni nafasi yetu sisi kama vijana, tuna nafasi gani kuhakikisha kwamba tunaenda kupinga vikali vitendo hivi vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Katika mdahalo wetu wa leo tumejifunza mambo mengi sana, ikiwemo sisi vijana sasa kuamua cha kwanza kuwa wazalendo, kuhakikisha kwamba tunakuwa wazalendo na tunaipata ile haki yetu ya msingi ya kupiga kura ili kuweza kupata viongozi walio sahihi ambao watatuletea maendeleo katika jamii zetu.
Kwa majina naitwa Marina Antoni.
Rubaita, ni mwanafunzi wa chuo cha sayansi, chuo cha afya na sayansi shirikishi Mpanda. Niko hapa mbele yenu kuelezea madhara ya rushwa. Kutokana na mdahalo ambao tumeufanya siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 7 katika chuo chetu, nimejifunza madhara ya rushwa, ambayo rushwa inapelekea kudidimiza haki za raia. Pia rushwa inarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Rushwa inasababisha pia unyanyasaji wa kijinsia. Nikisema rushwa inasababisha unyanyasaji wa kijinsia, namaanisha kwamba kuna namna nyingi ambazo jinsia ya kike au ya kiume inaweza kunyanyasika kwa utoaji wa rushwa. Tukizungumzia kwa upande wa vijana, kuna vijana wengi ambao wanatoa rushwa ya ngono, wengine wanatoa rushwa ya fedha ili waweze kufanikisha jambo fulani, kitu ambacho kisheria tunakuwa tunakwenda kinyume na sheria na taratibu zilizowekwa na taifa letu. Nikizungumzia kudidimiza haki na kupindisha sheria, ni pale viongozi wanapotoa rushwa kwa wananchi ambao ni wanyonge wasiojiweza, au wananchi wenyewe kuwashawishi wananchi wenzao kwa ajili ya kuliendea jambo fulani ambalo linakwenda kinyume na kisheria. Tukielekea uchaguzi mkuu katika taifa letu tunaotarajia kuufanya, sisi kama vijana tumejifunza madhara hayo. Kwa hiyo ninaomba vijana tusiendee kufanya vitendo hivyo ili tuweze kuepuka madhara ya udhalilishaji, unyanyasaji, kupindisha sheria na kudidimiza haki za wanyonge.